Ili upokee muujiza lazima ukubali. Ili upate muujiza, ili upate uponyaji, lazima ukubali. Mwanamke akakubali baada ya kubishana siku nyingi, baada ya kupingana siku nyingi, baada ya kukataa siku nyingi, Biblia inasema akakubali. Unaniona na ubiri, niliwahi kukataa kuokoka, baadaye nikakubali. Unawaona wachungaji wamewahi kataa kuokoka, baadaye wakakubali. Wanakwaya hawa unawaona wanacheza, wamewahi kukataa, baadaye wakakubali. Umekuwa mtu wa kuangalia mikutano ya kwaya kila siku, umekuwa mtu wa kufurahia, lakini nakwambia ukikubali, badala ya kuangalia wenzako wataanza kukuangalia wewe, kwa sababu nacho kipawa cha Bwana, unayo karama. Haleluya! Kubali. Tikisa mwenzako, mwambie kubali, mwambie tena kubali, mwambie tena kubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akakubali. Yesu akasema, kwa sababu umekubali, ondoa hilo jiwe. Kumbuka mwanzo alikuwa analia, mwanzo alikuwa analalamika, anawaambia watu hawana kumsaidia, wanamwambia pole, lakini pole haisaidii. Nakwambia jioni ya leo ninayo pole ya Yesu. Pole ya Yesu ikija kwako, maisha yanafufuka. Pole ya Yesu ikija, biashara inafufuka. Pole ya Yesu ikija, ndoa yako inarudi. Wanadamu wamekupa pole, haijakusaidia. Wanadamu wamekupa pole pole, na wengine wakalia na wewe, wakishalia na wewe, baadaye wanaenda kule kitimoto, alafu wanaenda kukusema, wanasema naye amezidi, amekomeshwa. Na kuambia pole ya watu haina faida. Ninayo pole moja inatoka kwenye kiti cha enzi, pole ya Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu alipoenda kumfariji akamwambia ondoa jiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanadamu wameenda kumfariji Mariamu na Magdalena, Biblia inasema ya kwamba waliishia kumzika Lazaro. Naongea nawe, wakati wameenda kuzika, wameenda msibani, walichoishia ni kumzika. Yesu alipoenda kuwafariji, aliishia kumfufua ndugu yao. Sijaongea na wewe, labda hujanielewa. Nasema hivi, walienda msibani wakampelekea na rambirambi, lakini matokeo wakazika ndugu yao. Lakini Yesu alipokuja kutoa pole, kutoa faraja, ona rambirambi yake, akaishia kumfufua aliyezikwa, tena siku nne akafufuka. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Sikiza nikwambie, faraja ya Yesu inakausha machozi. Faraja ya Yesu inafuta machozi. Faraja ya Yesu inaondoa vidonda vya tumbo. Faraja ya Yesu inaondoa presha. Faraja ya Yesu inaondoa BP. Faraja ya Yesu inaondoa kansa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaozuia kukuchangia michango ya kwenda kutibiwa, wanaweza kukupa michango ya kutibiwa, lakini wao ndio wanaokuroga, wao ndio wanaosababisha matatizo. Wanaweza kukuletea rambirambi msibani, kumbe wao ndio waliokula nyama ya ndugu yako. Unasema wana moyo fulani ana moyo.
Ninayo faraja moja ya Yesu Kristo. Nimesema kikufariji, machozi yanakauka, analeta kicheko, analeta faraja. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, namalizia. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Sara. Sara alikuwa hana mtoto miaka yake yote, yaani ndugu zake waliishia kumpa mtoto wa mjomba, kumpa mtoto wa ndugu yake, lakini haikuwa jibu. Siku moja akataka na yeye mume wake azae na mwanamke mwingine, lakini haikuwa faraja. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati Mungu akamtembelea, akamtafuta, akamtafuta kama Yesu anavyokutafuta leo, kama Yesu alivyokutokea leo, kama Yesu alivyokujia leo, kama Yesu anavyokutaka leo, ndipo Sara wakamtafuta, Mungu akamtafuta. Alipomtafuta akamwangalia, akasema, wewe ni mzee, umri wako umeenda, lakini nakufanya utakuwa kama kabinti, utapokea mtoto na utanyonyesha. Sara akashangaa, akacheka, akasema hivi, unacheka? Hakuna neno gumu kwa Mungu wa mbinguni, hakuna lisilowezekana kwa Mungu wa mbinguni. Wewe kubali upokee mtoto, wewe kubali upokee uzima, wewe kubali upokee afya, wewe kubali upate mchumba mzuri, wewe kubali upokee wokovu, wewe kubali upokee uzima wa milele wa milele. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wameishia kumpa watoto wa mjomba kakae naye, watoto wa shangazi kakae naye, na wenyewe wakikuwa wanaenda kwao. Sara akasema siku moja, ninaomba Mungu nikumbuke. Biblia inasema Mungu akuangalia kwamba Sara amechoka, amekuwa kikongwe, amekuwa mzee, siku zake za wanawake zimekoma. No, akamwambia nimekuja kukufariji, nimekuja kukufariji, nimekuja kukufariji. Yesu amekuja kukufariji, Yesu amekuja kukufariji, Yesu amekuja kukausha machozi, Yesu amekuja kufuta machozi, Yesu amekuja kukufariji. Haleluya! Inawezekana mwilini wanasema una ugonjwa sugu, nasema Yesu amekuja kukufariji. Yeye akija kukufariji, ugonjwa sugu unatoroka wenyewe wenyewe. Haleluya, haleluya! Yesu amekuja akufariji, akufariji. Haleluya, haleluya! Akikufariji, kama ulikuwa na mkosi, kibali kinakuja. Oh, haleluya! Pokea faraja ya Yesu jioni leo. Pokea faraja ya Yesu jioni leo. Pokea faraja ya Mungu jioni leo. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba mwaka uliofuata Sara akashangaa, taratibu katumbo kanatuna, hajawahi kutaka limao bibi, akaanza kutaka limao. Alikuwa na yeye anapakamia samaki, akaanza kujisikia kichefuchefu bibi. Oh, bibi akaanza kudeka kwa Ibrahimu kama mabinti wanavyodeka. Bibi kimechanganya, Yesu ameshika, Yesu ameshika, na wewe utashika. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bibi anasema naomba ukienda uniletee na kalimao. Ibrahimu anasema hii mbona sijawahi kuiona. Yesu ameshuka, amefanya ya kwake, amefanya ya kwake. Anasema anakutafuta ili afanye ya kwake kwa jina la Yesu, na utapokea ukikubali, utapokea usipoona aibu, utapokea usipoona hofu, utapokea, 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 utapokea.
Hallelujah. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Oh, haleluya, haleluya!
Yesu.
Hebu sema bibi.
Mimi.
Hey. Bibi Sara kikachanganya.
Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Haji, sema ehe, yuko pale pembeni, alikuwa anamdharau dharau. Bibi Sara naye anajipitisha mara mbili mbili, amepiga kitenge chake bibi, kuna kitu kinacheza ndani. Muujiza wa Bwana huyo, Yesu amemtokea, Yesu amemtokea, na wewe ukikubali atakutokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema ukaenda, nirudishe maiki, ukaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, akicheki hali tumbo linaenda, hata kitoto kinazidi kucheza. Sara anasema naota au sioti? Mambo ya Mungu. Bibi anasema naota au vipi? Lakini kumbe haoti. Kuna mambo Yesu anataka kufanya kwako, ndugu zako hawataamini na wewe hautaamini. Si wamekudharau, si wamesema unanuka, si wamekuona una thamani. Kuna mambo Yesu anataka kufanya, ndugu zako wataamini, adui zako wataamini, wabaya wako wataamini yale Yesu anataka kufanya. Haleluya, haleluya. Bibi mwezi wa sita, wa saba, bibi akaanza kuandaa vifaa. Bibi anaandaa vifaa humu. Halo, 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 halo. Yesu ni mzuri. Haleluya, haleluya. Bibi akaanza kuandaa vifaa. Mabinti wanaandaa na bibi anaandaa vifaa vya kujifungulia. Yesu amemtokea. Yesu amemtokea. Yesu amemtokea. Yesu amemtokea.